Nilikuwa nakaa Hall 3 Dag Hammarskjöld, baadaye nikakaa Hall 1 Block F, na wakati wa masters nilikaa Hall 4 Extension Block. Nakumbuka chumba ilikuwa 1110, nafikiri sijui bado kipo. Lakini kikubwa katika chuo kikuu mimi nilifungia ndoa hapa, na utofauti na ndoa ambazo mmezoeleza mlizozizoea, mimi sikuvaa koti na wala mke wangu hakuvaa shera, lakini tulifunga ndoa kwenye kanisa lile la chuo kikuu pale. Tukaenda kwa padri siku hiyo, nakumbuka pete alitununulia yeye, ilikuwa ya shaba, na alitupa soda. Mimi nilikunywa Pepsi nakumbuka, na mwenzangu alikunywa Mirinda. Baadaye nikaondoka nikaenda lebu, shughuli ikaendelea. Kwa hiyo nafahamu wengi hawajui kama siku hiyo nilifunga ndoa, lakini ndiyo siku hiyo niliyofunga ndoa. Mkimuuliza vizuri Father Msemwa, naambiwa sasa hivi yuko Tanga, atawaeleza. Sio kwamba sikuwa na uwezo wa kuvaa koti au mke wangu kuvaa shera, lakini nilijua huo ndio utaratibu. Na kuanzia hapo watoto wangu ambao wameshafunga ndoa zaidi ya watatu, wengine wamefunga ndoa nikiwa rais, hamjawahi kusikiliza sherehe zao mpaka leo. Kwa hiyo kukaribishwa kwangu hapa, mimi najisikia nyumbani na papenda. Lakini niwapongeze sana watoa mada, wamezungumza mengi na ninawashukuru kwamba wamezungumza free, wamezungumza ukweli. Na mimi nataka kuwaeleza wote, nilikuwa nimemsahau Profesa Lipumba, naye yuko hapa. Hebu simama Lipumba wakuone bana, na wewe ulikuwa na ambacho naweza tu nikaahidi kwamba yale yote yaliyozungumzwa hapa, na najua baadhi ya watendaji wangu wako hapa na mimi mwenyewe tunayachukulia serious kwamba hayo ni mawazo mazuri ya kutoka kwa wasomi ambayo serikali tunatakiwa kuyafanyia kazi. Tunawashukuru sana. Lakini nieleze tu kwa uwazi kwamba uongozi ni kazi ngumu. Uongozi ni mgumu sana. Sikutegemea katika uongozi kama patakuwa na changamoto nyingi namna hii. Nilipokuwa waziri, na bahati nzuri nimekuwa waziri kwa miaka 20. Wizara ya Ujenzi yenyewe nimefanya pale zaidi ya miaka 17 hivi, 16. Nilikuwa naona changamoto, lakini si changamoto ninazoziona za kazi ya urais. Chumbani kwangu ukiingia hata leo utakuta mafaili yamejaa mpaka kitandani. I wish ningemuonyesha kila mmoja. Nilikuwa najiuliza haya mafaili wenzangu walikuwa wanayamalizaje? Na kila faili lina umuhimu na huwezi ukalipeleka kwa mtu mwingine. Na ndiyo maana nataka kueleza kazi ya urais, kazi ya uongozi ni ngumu sana. Saa nyingine inahitaji maombi maalumu na saa nyingine inahitaji baraka za Mwenyezi Mungu katika kutenda, na hasa kama unataka kutenda haki kwa Watanzania wote. Nataka ili niwaeleze kwa dhati na kwa ukweli kabisa, kwa sababu sioni sababu ya kutokuwaeleza ukweli. Lakini ni ukweli pia kwamba nchi yetu imepitia katika hatua nyingi mbalimbali, na kwamba nchi yetu ilikuwa imefikia kwenye level ya ovyo Katika masuala ya rushwa na ufisadi. Sifahamu tulihitaji malaika gani wa kuweza kupanyosha. Nilipozungumza siku ile bungeni kwamba nimeamua kujipa kazi ya kutumbua majipu, sio kwamba sijui madhara ya kutumbua jipu, na hasa kama jipu lile litakuwa limeshaoza, ule usaha ukikutumbukia mdomoni utapata infection. Lakini niliamua kusema ukweli kwa dhati ili kusudi ile dhana ya kuibadilisha Tanzania na kuipeleka kuwa Tanzania katika middle income countries ifike, lakini nilijua itafika ikiwa pamoja na changamoto zake. Ndugu zangu, nafahamu naomba ninywe maji kidogo. Ninafahamu yako mambo ambayo tumeanza kuyafanya. Wameeleza watoa mada kwamba katika hali ya uchumi tumeendelea kuimaintain kwamba uchumi wetu unakuwa kwa 7%, na kadiri tunavyoenda tunataka ukue kwa zaidi ya hapo, na inflation imeendelea kuwa stable kuwa kati ya 3.4% mpaka 3.6%. Na kutokana na hilo ndio maana nchi yetu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa kwa kasi. Hili tumeliweza na ninaamini tutaendelea kulisimamia. Katika ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo UNCTAD imezungumza wazi kwamba hata katika uwekezaji nchi yetu ni miongoni mwa wawekezaji wengi ambao waliingia katika kipindi kilichopita, na zaidi ya mitaji ya dola bilioni 1.18 iliwekezwa katika nchi hii na kuifanya tuongoze ndani ya East Africa Community. Kwangu mimi ninaona hizo ni positive results ambazo zinatusaidia kwenda mbele. Katika swala la viwanda wameeleza watoa mada na mimi nakubaliana nao, lakini katika kipindi cha miaka mitatu zaidi ya viwanda 3,066 vipya vimejengwa. Na ukishajenga kiwanda maana yake umeshatengeneza ajira. Usipokuwa na kiwanda maana yake huwezi ukazungumzia juu ya ajira. Najua vipo viwanda ambavyo tulikuwa navyo vyetu tukavibinafsisha, lakini baadaye havikuperform vizuri. Tumeshatoa instruction kwamba katika viwanda ambavyo vimeshindwa kuendesha lazima wahusike waanze kunyang'anywa, na hatua hizo tumeanza kuzichukua, pamoja na kwamba zitawagusa watu wengine, lakini hatuwezi tukawapa rasilimali za Watanzania halafu waendelee kukaa nazo. Si vyema kwa nchi kama Tanzania ambayo ni tajiri ya kila kitu ikaendelea ndio kuwa producer wa raw material. Tunataka iwe tofauti. Kama unatengeneza pamba, pamba itengenezwe hapa, iwe processed hapa, itengeneze nguo hapa, badala ya kupeleka sisi raw material ya pamba ikatengeneze nguo kule, wavae kule, halafu sisi watuletee mitumba. Tunataka tutengeneze sisi, tuvae sisi, wao tuwapelekee wakavae mitumba. Hilo linawezekana tukiamua, na ndio maana tukasema ni lazima swala la viwanda liwepo, lakini pia linakuwa ni zuri zaidi katika kulinda ajira za watu wetu. Tanzania ni wa pili kwa kuwa na mifugo mingi, lakini hebu tuhesabu viwanda vya nyama viko vingapi? Viwanda vya maziwa viko vingapi? Viwanda vya ngozi viko vingapi? Je, tuliopo hapa wote Nkrumah, Je, wote tumevaa viatu vya kutengenezwa hapa? Tujiangalie wote pamoja na mimi, hiki kiatu sio cha kutengenezwa na ngozi za hapa. Sasa ni lazima tubadilishe hiyo notion. Kwa nini tusiwe na ngozi zetu? Na kwa vile tunaongoza kuwa wa pili katika kuwa na mifugo wengi katika Afrika, viatu vitengenezwe hapa hapa, majeshi yetu yavae ngozi buti za kutengenezwa hapa, wanafunzi wetu wasome wamevaa viatu vya hapa, wavae nguo za hapa, tutengeneze ajira za vijana wetu na kadhalika. Huo ndio mimi na serikali ninayoiongoza nilifikiri ndio uwe mwelekeo kwa ajili ya kuibadilisha na kuitransform vizuri Tanzania yetu, na ndiyo maana tumekuwa tukisisitiza swala la kuwa serikali iwe ya viwanda. Lakini pia katika mafanikio haya nchi yetu imeendelea kuwa na fedha za akiba kwa ajili ya nchi. Mpaka sasa hivi reserve yetu, gavana yuko hapa na bahati nzuri naye nilimtoa hapa hapa, ninashukuru mliniruhusu nikamtoa ili akashughulikie ya kweli ya huko, kwa sababu amesoma mambo ya taxi. Lakini tangu aingie hajapongezwa na wale waliokuwa wanawapongeza waliokuwepo. Sina uhakika kama wameshapongezwa na wale wengine. Ninaposema wengine mnanielewa. Hajapata barua hata ya kupongezwa, kwa sababu walijua huu ni mwiba wao. Katika fedha tulizonazo mpaka sasa hivi tuna dola bilioni 5.4. Hatujawahi kuwa na fedha za namna hiyo tangu tupate uhuru, ambazo tunaweza tukaendesha nchi kwa kununua bidhaa kwa kipindi cha karibu miezi 6. Kwa hiyo saa nyingine tunapozungumza tuna pesa za kufanya hivi, maana yake tunazo. Na ukishakuwa na pesa kidogo unakuwa na jeuri. Na jeuri saa nyingine na waudhi wakubwa. Lakini ni ukweli pia kwamba tumebana ile mianya ambayo ilikuwa inatuleteleza kuruzi fedha nyingi. Makusanyo ya fedha zilikuwa ni kati ya bilioni 800, ambapo sasa hivi ni zaidi ya trilioni 1.2 kwa mwezi. Tulikuwa tuna madeni, lakini kubwa zaidi tulikuwa na madeni mengine ambayo yalikuwa ni hewa. Mnafahamu ili sakata la watumishi hewa na watumishi ambao walikuwa hawana qualification. Nafikiri tunaongoza duniani, watumishi hewa walikuwa 20,000. Ni hewa, non existence. Kama ni kwenye mathematics tungesema ni empty set au null set. Hawapo, walikuwa 20,000. Tulikuwa tunalipa zaidi ya bilioni 237 kwa mwaka kwa watu ambao hawapo, watumishi ambao hawakuwa na qualification. Ninyi mnahangaika hapa kusoma, wao hawajasoma, wengine darasa la 4, lakini ana cheti cha masters. Walikuwa 14,000. Tulikuwa tunawalipa zaidi ya bilioni 189 kwa mwaka. Ukijumlisha zote, maana yake tulikuwa tunalipa bilioni 423 kwa mwaka kwa watu ambao hawapo. Kwa mwezi tulikuwa tunatumia bilioni 777 kulipa mishahara. Tulipowatoa hawa ambao hawapo zaidi ya watu 34,000, mishahara ikarudi kuwa bilioni 251. Ukishachukua hatua za namna hiyo, kwa vyovyote mtu wa kawaida aliyekuwa ananufaika hawezi akafurahi. Palikuwa na mfanyakazi mmoja alikuwa na watumishi wake hewa 17. Kwa hiyo kwa mwezi ukishafika, yeye anakwenda kukusanya mishahara ya watumishi wake hewa, Wamefunguliwa akaunti, fedha zile zipo, palikuwa na coordination. Hiyo ndiyo ilikuwa Tanzania. Chuo kikuu oye! Sasa ndio tukaamua kuchukua hatua hizo, lakini si hatua hizo tu. Kwenye transaction mbalimbali hewa zilikuwa zimejaa, pembejeo hewa, wanafunzi hewa. Tukaamua kuanza kuchukua hizi hatua. Katika kuchukua hatua hizi pia zimesaidia hata zile taasisi ambazo zina share na serikali kuongeza magawio yao waliokuwa wanatakiwa kulipa kutoka bilioni 249 mpaka bilioni 717.2. Na ninajua yako mengine yataendelea kutoa gawio. Kwa mfano, nimeshaahidiwa na Jeshi la Kujenga Taifa, nalo litatoa gawio la bilioni 700, nafikiri milioni 700 kwa mara ya kwanza. Hii ni kwa sababu kwamba kile tunachokifanya kinatakiwa kitumike vizuri. Kwenye bajeti yetu ya maendeleo kila mwaka ilikuwa chini ya 20% zilizokuwa zinaenda kwenye development project. Tukaona tubadilishe huo utaratibu, na fedha nyingi zilikuwa zinatumika kwenye safari, chai, makongamano, semina na kadhalika. Katika kipindi cha miaka mitatu fedha zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo imefika asilimia karibu 40% kutoka kwenye average ya 20%. Kutokana na hii sasa imetufanya tuwe na miradi mingi ambayo inaweza ikatekelezwa. Katika masuala ya barabara, ninyi wenyewe ni mashahidi. Mpaka sasa hivi tumeshamaliza zaidi ya kilomita 1500. Tunajenga interchange hapo Ubungo, na saa nyingine panapokosekana fedha tunaamua kujenga sisi wenyewe. Tulitafuta fedha kwa ajili ya kujenga kutoka Kimara kwenda wapi hapa Kibaha, kilomita 20. Wakatulingia lingia, tukaamua sisi kujenga, na katika kuwaonyesha tukaamua tujenge njia 6 na service road ziwe njia 8 kabisa, na contractor yuko pale. Zaidi ya bilioni 140 tukatoa. Tukaomba fedha sana kwa ajili ya kujenga standard gauge. Kila tuliokuwa tukiwaomba marafiki zetu wakasema hapana. Na ni kweli walikuwa na sababu zao za kusema hapana. Tukasema lakini lazima tuanze sisi wenyewe. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Kama Wajerumani walijenga miaka 112 iliyopita, kwa nini Watanzania sasa hivi miaka 100 iliyopita tusijenge? Tukasema tunaanza. Tumeanza kujenga, tukatangaza tenda, wameapply, tukafanya evaluation kwa kusimamiwa na wahandisi wa Tanzania. Kazi zimeanza, ninyi wenyewe ni mashahidi. Miradi yote miwili fedha zimetolewa na serikali 100%, maana yake zimetolewa na Watanzania trilioni 7.06 zote, kilomita 300 za mwanzo na kilomita 400 na kitu, almost kilomita 700. Kandarasi anaendelea na fedha zipo, tukalipa advance payment na kila kitu tunalipa. Hajawahi kuleta certificate akakosa hela, mpaka wanashangaa makandarasi wanaofanya hiyo kazi. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba sisi tunaweza, Watanzania wanaweza. Katika swala la elimu bure tulilizungumza, na ahadi ni deni. Wakati wa kampeni nilisema tukiingia pale tutatoa elimu bure. Kwanza nilikuwa najiuliza nitaliweza kweli hili? Nilipokuja mle Nikaona kuna hela zimelalalala kule, tukakata tukazipeleka kwenye elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.85, na hatuzigawi mkoani au wilayani, tunazigawa moja kwa moja kwenye shule husika, ili kusudi atakazozila na yeye aliwe huko huko, kwa sababu amekula hela ya Watanzania. Mambo yameanza kwenda vizuri. Kule kuanza tu kulipa kutoa elimu bure, vijana wetu wengi kumbe walikuwa hawaendi shule. Enrollment ya wanafunzi wa darasa la 7 ule mwaka ikatoka milioni 1 mpaka milioni 2, na mpango huo tunaendelea nao mpaka hata sasa, kila mwezi tunatoa fedha. Lakini hata kwenye vyuo vikuu, kwa sababu siku za nyuma wanafunzi walikuwa wakikopwa mpaka waandamane kwanza ndipo hela zinatolewa. Zimepangwa kwenye budget lakini hazitoki. Kwenye bodi ya mikopo kule nako palikuwa na rushwa ya aina fulani, tukapasafisha safisha kwanza, lakini tukasema sasa fedha ziwe zinatoka mapema na zitoke nyingi. Na ndiyo maana katika bajeti ya mikopo ya wanafunzi imeongezeka mpaka imefikia bilioni 483, na wanafunzi wameongezeka kutoka 98,000 hadi 124,000. Lakini tutaona katika swala la elimu ni lazima pia tuliangalie vizuri. Palikuwa na vyuo vikuu vilikuwa vinaanzishwa ambavyo kwa kweli havina qualification ya kuitwa vyuo vikuu. Ni kwa sababu walikuwa wanavianzisha, lengo ni moja tu, kupata hizi fedha za serikali, na saa nyingine kuwatesa wanafunzi. Unakuta vyuo vikuu vyenye capacity ya kubeba wanafunzi wengi havipati wanafunzi, panakuwa na kugombania. Unakuta chuo kikuu kama cha Dodoma kina capacity ya wanafunzi 43,000 kinapata 15,000. Wengine wameenda kwenye vyuo vikuu ambavyo hata madarasa havina. Mwanafunzi unamkuta amekaa kijijini kiajabu. Tukasema ni lazima tuangalie quality ya vyuo vikuu vyetu. Namshukuru Wizara ya Elimu inalishughulikia hili na bodi zake. Kuna vyuo vikuu kwa mfano Kampala University ni cha ajabu kweli. Kuna wanafunzi fulani nimeongea nao, wengine wamemaliza masters, wanasema sasa wanaanza degree ya kwanza kwa sababu walichokipata pale ni useless. Nataka niwaeleze ukweli kwenye hali tuliyokuwa tunafikia. Vya ajabu. Unamkuta mtu form 6 kwenye registration pale anaambiwa ana degree, ana GPA ya 4.1. Kumbe kilaza wa kutupwa. Hiyo ndiyo hatua ilikuwa imefikia. Tunahitaji quantity, lakini na quality ni kitu cha muhimu. Ninajua hili kwa Father Kitima hawezi akalipenda sana, lakini huo ndio msimamo nataka tulisimamie hili, kwamba tunahitaji vyuo vikuu vyenye quality na quantity pia itaongezeka automatically. Kwa hiyo mimi nasema hapa, niko chuoni hapa, sisi tulikuwa tunakesha mle mpaka hata saa 8 mpaka asubuhi, mtu akapate degree ya deza deza tu, kwa haiwezekani. Kwa hiyo nawapongeza wasimamizi wa elimu, lakini katika hili chuo kikuu cha Dar es Salaam mumeendelea ku maintain standard, hongereni sana. Hongereni, endeleeni hivyo hivyo, msicompromise. Hata ukienda kule kwenye ajira, nataka niwaambie watu wanauliza amegraduate chuo gani? Wakikuta kuna vyuo vyenye mashaka mashaka hawapati ajira. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wanaotafuta vyuo, waende kwenye vyuo ambavyo qualification zake zipo. Ndugu zangu, sasa sijui niendelee lipi. Inawezekana time yangu labda imeshaisha, lakini kama nataka nichape tu, mimi nipo tayari, ninaweza.
Katika masuala ya miundombinu tumeamua pia kwa ajili ya nguvu zetu sisi wenyewe, na ndiyo maana mmeona tumeanza kupanua bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam, sehemu ambayo ilikuwa imebaki kwa ajili ya TPA ni ile yenye kina kidogo, ambapo meli za kimataifa haziwezi zikapaki pale. Kwenye kina kirefu tulikuwa tumewapa wawekezaji. Hakuna kitu cha ajabu ambapo vitu vya msingi unaviweka chini ya watu. Kwa hiyo tukaamua kupanua na kuchimba upya berth namba 0, 1 mpaka nafikiri 10. Kazi inaendelea vizuri, zaidi ya trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kupanua bandari ya Tanga, na hasa kwa sababu bandari ya Tanga sasa hivi tunajenga bomba refu kama ambavyo ameeleza profesa hapa, la kutoka Hoima mpaka Tanga kule lenye jumla ya zaidi ya kilomita 1400. Bandari ya Tanga nayo lazima tuipanue, na hasa kwa sababu pia Tanga kuna kiwanda kikubwa kinajengwa pale na kampuni moja kutoka China ambacho kitakuwa kinazalisha tani nyingi sana za cement kutokana na geographical position ya Tanga. Lakini pia tukaamua kupanua bandari ya Mtwara. Hakuna sababu ya kuleta mafuta yanateremkia Dar es Salaam halafu yasafirishe mpaka Mtwara wakati Mtwara kuna bandari. Kwa hiyo mafuta yanakuwa very expensive kwa sababu ni lazima usafirishe zaidi ya kilomita 540 ukapite Mingoyo kwenda kule. Tumeipanua nayo ile bandari kwa kutumia fedha zetu. Tumeamua kununua meli kwenye maziwa yetu. Tangu MV Bukoba ilipozama Mwanza karibu miaka 19-20, hakuna meli ambayo tumeleta pale replacement yake. Tumeshatangaza tenda, tumeshasaini mkataba, tunajenga meli mpya yenye thamani ya zaidi ya bilioni 89. Lakini tumeamua kukarabati meli zingine zilizoko mle, MV Victoria, Butiama na kadhalika. Lakini pia meli ya MV Liemba nayo tunaikarabati pamoja na meli zingine katika Ziwa Nyasa. Katika Ziwa Victoria tu ni zaidi ya bilioni 152 zitatumika, na fedha hizo zote ni za wananchi. Tunafanya hivyo katika kuhakikisha kwamba ukishaifufua miundombinu umefufua taifa. Tumeamua kukarabati reli ya Central Committee ya Central Corridor pamoja na reli ile ya narrow gauge ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha, na ukarabati unaendelea, umeshafika mpaka Tanga. Tunataka mizigo pia mingine iwe inatumia reli, itapunguza hata uharibifu wa barabara zetu ambazo zinajengwa kwa gharama kubwa kwa kutumia fedha za walipa kodi. Lakini tumeamua pia tuunganishe hii reli ya standard gauge pamoja na wenzetu rafiki zetu Rwanda pamoja na Burundi. Namshukuru balozi wa Rwanda yuko hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba zile nchi ambazo zinatuzunguka kutokana na geographical position, zile landlocked countries, zitumie bandari ya Dar es Salaam. Na hiyo nayo ni strategy katika kujenga uchumi, ili kusudi facilities ziwe nzuri na handling iwe nzuri, corruption isiwepo. Tunaamini kwa kutumia hiyo geographical position ya Tanzania na kwa kuwa na bandari nzuri kama ya Dar es Salaam, nchi yetu itafanya biashara ya kutosha. Mengine ambayo pia tumefanya ni kama hayo yaliyozungumzwa ya kununua ndege. Sisi watalii tunaowapata katika nchi yetu walikuwa hawafiki milioni 1.5. Nchi ya Morocco na Egypt watalii wanafika mpaka milioni 10 kwa mwaka. Sababu kubwa ni kwa sababu wana shirika la ndege zao. Huwezi ukategemea shirika la ndege za jirani ulete watalii kwenye nchi yako. Tumeamua, na ndiyo maana tumenunua hizi ndege, hatukukopa nchi yoyote. Ni hizi hizi savings za mafisadi ndio zimesaidia kununua hizi ndege. Unambana mfisadi anaendelea kulia kule, hizi unazipeleka kwenye ndege zifaidi Watanzania wengi, na ndio maana tumefanikiwa kununua ndege 7 Kwa kulipa fedha zote. Ukishalipa kwa mkupuo, cost inakuwa ndogo, hakuna interest. Na ndio maana ndege zipo na ni 100% ndege za Watanzania. Kuna ndege zingine mle mnaweza mkashangaa, lakini lengo kubwa ni kuinua sekta ya utalii, na naambiwa sasa hivi watalii wanaotegemewa kuingia mwaka huu watazidi milioni 2. Kwa hiyo slowly tutakuwa tunaenda. Ukishakuwa na watalii wengi zaidi, una create employment kwenye sekta ya utalii, lakini unaongeza fedha, kwa sababu sekta ya utalii ndio inachangia kwenye pato la taifa almost 17%. Tunafanya hivyo ili kubadilisha mwelekeo tuliokuwa tumeuzoea. Tunafanya hivyo katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza nchi ya kisasa. Na ndiyo maana katika miradi mingi tunafadhili wenyewe, lakini mingine tunapata kutoka kwenye development partners wanapotusaidiana. Na ndiyo maana kila mahali kuna mabadiliko. Kwa Dar es Salaam sasa hivi tumekopa fedha zaidi ya bilioni 660 za kubadilisha kabisa infrastructure ya Dar es Salaam kwa ajili ya barabara. Na ndiyo maana ukienda kwa Dar es Salaam sasa hivi karibu kila mahali patajengwa. Kama kuna barabara za Dar es Salaam chuo kikuu zimesahaulika, nazo mziinclude kwenye hizo fedha ili kusudi na wao wafaidi, lakini kuna bilioni 660. Na ndio maana unaona flyover interchange zitajengwa nyingi tu. Pale Kamata Machinjio zitajengwa, Kamata pale Ubungo ambapo inajengwa interchange yenye thamani ya zaidi ya bilioni 247. Lakini tumeamua pia kutumia hata fedha zetu nyingine. Daraja la Sibiti linajengwa. Tumepata mkopo kutoka African Development Bank ya kujenga kilomita zote 359 kutoka Katavi hadi Tabora, na kandarasi wako pale watatu. Pale Busisi Kigongo tunataka tutengeneze daraja la zaidi ya kilomita 3. Design zimeshamalizika, tumeshatangaza. Tunafanya haya yote kuibadilisha Tanzania. Tanzania ni matajiri, ila hatukuamua. Bahati nzuri katika hili bunge limesaidia sana kubadilisha baadhi ya sheria. Tulipobadilisha tu sheria ya madini, tulitegemea kukusanya bilioni 194, tumekusanya bilioni 301. Ni almost mara mbili zaidi. Ni kwa sababu ya sheria hizi, sasa nyingine kuzisimamia. Ndugu zangu, tumeamua kupanua pale Terminal 3 ambayo tulikuwa tumekwama kidogo, lakini tukaamua kuweka fedha zetu zaidi ya bilioni 560. Sasa hivi ziko kwenye hatua za mwisho. Tumenunua rada zinafungwa katika maeneo yote ya Dar es Salaam na Tanzania, ili ndege zinapopita lazima zilipe. Zamani ndege zilikuwa zinapita tu, utafikiri zinapita pori lijira namna gani. Security wise ilikuwa ni terrible. Tunafanya haya yote katika kuijenga nchi. Katika swala la umeme, ndugu zangu, hakuna kitu unaweza ukazungumzia juu ya kujenga uchumi bila kuwa na umeme wa uhakika. Usipokuwa na umeme wa uhakika na umeme ambao wa bei nzuri, huwezi ukazungumzia juu ya industrialization. Ndio maana tuliamua kwa makusudi kwamba ni lazima sasa yale yaliyokuwa yamefikiriwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni lazima katika awamu ya 5 tuyatekeleze. Moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana ni huu mradi wa Stiegler's Gorge. Ule ni muhimu sana, mbali na kupigiwa kelele. Nchi yetu mpaka sasa hivi total megawatts ambazo zinakuwa produced za umeme ni megawatts 1560.
Tuna hatua fulani fulani ambazo tunafanya zimeongezeka pale Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2. Kinyerezi 1 tunai expand itaongeza megawatts 325 na Kinyerezi 2 nayo itaongeza 240, zitafika almost 600 hivi, na ujenzi unaendelea na zingine zimeshaingia kwenye grid. Lakini kama una viwanda na bei ya umeme bado yuko juu, unatumia maumeme ambayo yali ya mafisadi, na ndiyo maana umeme wetu hapa per unit tunalipa senti almost 11 za Kimarekani per unit, wakati Uingereza wanauza kwa 0.15 cent per unit, Marekani by 0.12 per unit. Sasa ukiwa na umeme ambao ni gharama namna hiyo, utajengaje uchumi wako? Bidhaa zako utakazozitengeneza zitakompitije na bidhaa zingine zilizotengenezwa mahali pengine? Ndio maana tukasema ni lazima tuwe na umeme wetu. Lakini kwa nini tunataka umeme wa Stiegler's Gorge? Umeme wa kutumia maji, hydroelectricity power. Ni kwa sababu umeme wa kutumia maji ni cheaper kuliko umeme wowote. Umeme wa kutumia hydroelectricity power wa maji unalipa shilingi 36 per unit. Umeme wa jua na upepo unalipa shilingi 114.2 kwa unit. Umeme wa gesi unalipa shilingi 118 per unit. Umeme wa thermo kutoka ardhini pale unalipa shilingi 114.2 mpaka 206 per unit. Umeme wa mafuta unalipa shilingi 547 per unit. Sasa ukishakuwa na option hizo za kutumia hydroelectricity power, Stiegler's Gorge inatoa megawatts 2100 na actually katika evaluation inaweza ikatoa mpaka megawatts 2400. Luigi kule nani Njombe inatoa megawatts 358 na vyanzo vingine vingi profesa amevitaja hapa. Ndio maana tukaona tuanze na Stiegler's Gorge. Lakini Stiegler's Gorge wapo watu na wengine wametumiwa, na mmoja aliyeandika ripoti ya environment ni profesa mwenzenu. Na ndio maana nataka kusema kwamba saa nyingine wasomi wetu wana matatizo. Analipwa study kule, anafanya kwa interest ya wale waliomfadhili badala ya kuangalia Utanzania. Nchi yetu ya Tanzania tumesacrifice vya kutosha kwa ajili ya environment. 32.5% ya eneo letu la Tanzania ni protected area kwa ajili ya game reserves, national parks, forest reserves, ni eneo asilimia 32.5. Kwa hiyo katika masuala ya environment sisi we are super. Hakuna nchi nyingine ambayo imeachia eneo lake la ardhi asilimia 32.5 kwa ajili ya environment na kutunza wanyama na kadhalika, ni Tanzania. Na kuna maeneo mengine tunataka yatangazwe mwaka huu matano, nayo yawe national park. Nafikiri ni Biharamulo Reserves, Burigi na kadhalika, yako kwenye process. Kwa hiyo kwenye masuala ya mazingira hayupo wa kutufundisha duniani.
Lakini ni lazima kile tunachokifanya tuangalie pia interest za watu wetu. Maeneo haya tumekuwa nayo, lakini tangu enzi tupate uhuru Watanzania walikuwa milioni 10, ng'ombe zilikuwa milioni 9. Leo ng'ombe ziko zaidi ya milioni karibu 30. Watu tuko milioni 55. Mbuzi wameongezeka. Activities za kilimo zinategemea. Huwezi ukakaa tu umereserve, umereserve, umereserve wakati watu wanapata shida ya kupata umeme. Haya maeneo 32.5% tuliyo reserve watayavamia kukata kuni kwa ajili ya kupata kuni, kwa sababu matumizi yao ni mkaa. Kwa hiyo ni lazima uwatafutie alternative itakayosaidia kuyalinda hayo mazingira. Otherwise tukiwaambia siku mbili kuvamia lile pori la Selous hutaliona, na wanachopigia kelele kukilinda hakitakuwepo. Ndio maana tukasema tunatumia only 2.8% ya eneo la Selous ambao ni zaidi ya nchi kadhaa, tupate 200, 2100 megawatts, tuwasaidie hawa wanaokata miti wapate umeme. Na tukishakuwa na Stiegler's Gorge, ule umeme utashuka bei. Badala ya kuuza kwa senti 11 per unit, tutashusha bei kwa sababu tutakuwa na extra umeme ambao unakuwa produced kwa shilingi 36 per unit. Lakini tukishakuwa na hiyo hydroelectricity power pale tukaijenga, itatengeneza reservoir ya maji ambapo hata wale wanyama wanaowindwa including tembo watakuwa na eneo moja la kwenda kunywa maji badala ya kuzunguka Selous yote. Lakini tutaongeza fishing industry pale. Mtera haikuwa pale, Mtera haikuwa na watu wengi hivyo wakati inajengwa. Tutakuwa tumetengeneza activities za Watanzania kutengeneza pesa. Lakini kwenye lower side ambapo maji mengi yanapotea kwenda baharini, tutafanya irrigation. Hii yote ni faida, na patakapokuwa na maji hata ndege watakuja kuzaliana pale, watalii watakuja. Haya ndiyo mawazo yetu, kwamba tunataka tuwe na umeme wa uhakika Stiegler's Gorge, tuwe na umeme wa uhakika pale Ruiji na maeneo mengine, ili tuyaweke kwenye gridi ya taifa, tuyakombaini pamoja na Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4, ili umeme uwe affordable, ili sekta hii ya viwanda iweze kuwa na production na vitu vyetu vitakavyokuwa vinatengenezwa viwe cheaper, viweze kucompete kwenye soko la dunia. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Wito wangu mimi, kwa sababu nazungumza na wasomi hapa wengi, tuwe wazalendo, tusikubali kutumiwa. Aliyefanya utafiti wa environment pale impact, nimesema ni profesa, tena nafikiri wa hapa, Profesa Mworozi. Ni wa wapi? Mworozi, je, Mworozi ni wa hapa hapa na aliwahi kuwa mbunge. Mimi nazungumzaga openly ili kusudi kula asikie. Akasema tutakapokuwa tunajenga pale pasiwepo na toilet pale, toilet iwe mbali, ji kilomita ngapi, ji 10 20. Kwa hiyo pawe na toilet ambazo watu wanajisaidia, wanavibeba vile wanavipeleka mahali pengine 20 kilometers away, ji kilomita ngapi. Msomi huyo akasema wakati wa kujenga pale, mnaweza mkaenda mkasoma ile report, kila kitu kitakachokiwa kinaingia pale, iwe kokoto, iwe mchicha, iwe nini, lazima kiwe screened. Anashindwa kuelewa kwamba ule mto unatoka Lindi, unatoka Mbeya, unatoka Morogoro, vitu vinaingia tu mle kupitia maji, wala haviwi screened.
It's a simple logic. Toilet pale wanazuiliwa pale, wakati wanyama tembo na wapi kutoka Morogoro kule wanajisaidia tu, na watani zangu wengine huwa wanajisaidia kwenye mito na mengine mengi ya ovyo. Na wale wabaya ndio wakaitumia hiyo ripoti, lakini bahati nzuri tumeshairekebisha. Na kama alivyozungumza profesa, tutajenga na tutajenga. No way. Kwa sababu haitakuwa mara ya kwanza kwenye mbuga hiyo ya Selous kufanyika activities ambazo ni tofauti na uhifadhi. Kwa upande wa Songea kule palipatikana uranium. Walitoa kibali haraka haraka sana kwa sababu uranium walikuwa nayo matumizi wao. Wakapunguza hilo eneo la uranium kwa ajili ya kufanya utafiti. Ninaposema hivyo mnanielewa. Leo sisi tunataka tuweke umeme ili kusudi watu wasikatekate miti, mtu anaanza kuuliza. Na ndio maana ninawaomba ninyi Watanzania, Watanzania wote kwa ujumla, katika mambo makubwa ya msingi ni lazima tuyasimamie kwa pamoja bila kujali itikadi za vyama vyetu. Yatatuchelewesha. Maendeleo hayana chama. Na ndio maana Profesa Mkumbo hapa alitoa mawazo mazuri tu wakati fulani kuhusu sijui nini, wakamzuia. Lakini hayo mawazo yake tukaja tukayatumia baadaye. Ilikuwa kuhusu chuo kikuu cha Dodoma. Tulipeleka viraza pale kwenda kusoma, wengine hawana hata qualification kwenda kupeleka chuo kikuu. Wakayapinga mawazo yake. Mimi nikasema haya ndio mawazo mazuri. Tena huyu huyu ngoja nimchukue awe katibu mkuu katika serikali. Kwa sababu mambo hijui chama, hijui nini yanatuchelewesha. Watanzania hawatakula vyama. Wanataka maendeleo. Kwa hiyo ndio maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, mnatupongeza katika hili, lakini bado msitupongeze sasa hivi kwa sababu bado tuna changamoto nyingi ambazo bado hatujazitatua, zinahitaji ushirikiano mkubwa sana kwenu. Zinahitaji ushirikiano mkubwa sana wa Watanzania wote. Sisi huku tunahangaika, lakini tunafanya haya kwa niaba yenu. Tunapokopa pesa kwa mfano za maji, maana yake tunataka tusipeleke kwenye sekta ya maji. Hakuna hela yoyote tutakayoikopa ikaenda kwenye shughuli tofauti. Na ndio maana tumekopa dola milioni 500 kutoka India. Zitapeleka maji katika miji 25. Tumekopa dola 25 milioni zinapeleka maji kutoka Ziwa Victoria kwenda mji wa Tabora, Nzega na Igunga. Tumekopa zaidi ya bilioni 400, nafikiri bilioni 447 hivi kutoka African Development Bank, zinaenda kupeleka maji Arusha. Tunafanya haya yote ili Watanzania waweze kuishi maisha yaliyo mazuri. Ninachotaka tu kuwaeleza ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania tunaweza tukiamua. Tunaweza, na nchi hii ni tajiri sana sana. Ndio maana siku nyingine ninapozungumza this country can be a donor country, watu wanashangaa. It is true. Wewe zungumza matanzanite yote yale yasingekuwa yanauzwa nchi za jirani na kwingine. Sisi tumefaidi only 20% ya Tanzanite tangu ianze ivumbuliwe pale. 20% ndio imefaidika hapa. Tena ni less than that. Tumekuja kufanya evaluation, hata waliokuwa wanachimba pale walikuwa wanachimba illegally bila hata sheria.
Hiyo ndiyo Tanzania. Wasimamizi wa rasilimali zetu walilala, walilala. Tukiamka kila mmoja tutafanikiwa. Kwenye dhahabu huku mtu anasomba, halafu nakuta profesa mmoja anazungumza percentage ya gold iliyomo mle ni 0.02%. Siku hiyo hiyo nilimfukuza. Nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu sio kwamba maprofesa they are angels, ila wapo wengine maprofesa ni safi kabisa, unaona ni wazalendo kabisa, ambao ndio wengi, lakini wako wengine hawatangulizi masilahi ya mbele ya Watanzania. Na hili mimi lazima nilizungumze ukweli, mtanisamehe, lakini lazima niwagonge hapa hapa, ndio tatizo langu. Ati percentage ya gold ni 0.002% ya makinikia yale. Lakini wamejitokeza watu wengine walifanya kazi hiyo hiyo. Kuna madini ya kila aina, titanium, vanadium, yote yamo mle, rhodium. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote, uzalendo kwanza. Na ndio maana mnawaona wengine unamkuta analopoka tu maneno, anazungumza ovyo ovyo. Wale ni visenti walivyopewa. Wanalipa majibu kwamba si umenisikia nimezungumza, si umesikia leo nitakwenda kuzungumzia hili. Hawana uzalendo wa nchi hii. Wapo watu wamefanya, wamefanikiwa. Namuona hapa Profesa Mbwete alianzisha Open University, mpaka leo ameiacha imesimama, inaenda vizuri. From zero. Mifano yuko mingi tu. Hata we Profesa Rwekaza umekaa hapa vizuri, muda wako ukaisha, wakakuongezea mpaka ulipofika wakati kwamba hakuna tena uwezekano wa kukuongezea. Shivji siku zote mimi namsikia hapa anazungumza pointi nzuri tu akitetea. Kwa hiyo angalau Chuo Kikuu cha Dar es Salaam you are too special. Kwa hiyo ndugu zangu, mliniomba nizungumze hapa kidogo, nimechomekea chomekea hayo. Lakini ninachotaka kuambia, mimi ni product ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni mtoto wa hapa. Ninajisikia fahari sana kuwa hapa. Na nataka niwahakikishie sitawaangusha. Tutajitahidi kadri tunavyoweza kwa ajili ya kuisaidia nchi. We are always for fair. Hata katika masuala ya demokrasia. Katika nchi zingine angalieni, hamwezi mkamaliza uchaguzi alafu kesho yake watu wanaandamana mitaani. Mbona hamjamsikia Clinton akipiga kelele huko? Leo sisi huku tunataka tukishamaliza uchaguzi mnaanza tena. Simuache hawa walioshinda wafanye kazi ili mkawaulize vizuri baada ya kutoka. Tumewaambia hawa mlioshinda madiwani na wabunge, nendeni mkapigie kelele kwenye maeneo yenu. Wewe kama umeshinda kwenye jimbo la Siha au la Hai au la Chalinze au la Chato, nenda ukayatimize hayo ambayo umeyashindia katika jimbo lako. Si utoke Chato uende ukamtukane wa Siha. Demokrasi nayo ina mipaka yake. Demokrasi sio fujo. Na mkishamaliza uchaguzi, mahali pa mabishano na mengine huwa ni bungeni na kwenye halmashauri za wilaya. Huko ndiko pelekeni pointi zenu. Ndiyo demokrasi nzuri tunayoweza kuijenga. Na bahati nzuri, ukitaka kujenga chama vizuri, nenda kwenye ruti. Na ndio maana nawapongeza sana, kuna baadhi ya wanasiasa hapa they are so good. Mtu kama Mzee Cheo, mzee nani huyo, Kwa sababu tunataka kwenda mbele, tusikwamishwe. Na ndio maana nawaomba ndugu zangu, jumuiya hii ya chuo kikuu na Watanzania wote kwa ujumla, tuko kwa ajili ya Watanzania. Tunapopambana na haya mambo mengine madogo madogo, hii kazi si ndogo. Unapompeleka fisadi ndani, usifikiri anafurahi. La fedha ambazo zilikuwa zinaibiwa si kitu rahisi. Na mafisadi wako kila mahali, CCM wapo, Chadema wapo, CUF wapo, everywhere. Na wengine wala hawana vyama. Lakini lengo letu ni kuiweka serikali katika direction inayotakiwa. Na ndio maana tumeanzisha mahakama ya mafisadi. Na ndio maana mnaona wanapelekwa mahakamani. Wasingepelekwa mahakamani, maana yake tungeona tumeanzisha mahakama lakini mafisadi hawapo. Kuna reforms nyingi zinafanywa kwenye mahakama zetu, na nampongeza sana Profesa Juma ambaye naye tulimtoa hapa hapa, nafikiri ni product ya hapa. Anafanya kazi nzuri sana. Na kuna majaji wengi tu wanajitahidi kufanya kazi nzuri. Tunashukuru sana bunge kwa sababu kuna mambo mengine ya msingi ni lazima yaende na kubadilisha kanuni pamoja na sheria. Mheshimiwa Spika na Naibu Spika wanafanya kazi nzuri sana na bunge kwa ujumla. Hii sheria ya madini wapo walioipinga bungeni. Leo nimewaambia badala ya makusanyo ya bilioni 194 tumekusanya ambazo hatukutegemea bilioni 301. Hizi fedha haziendi CCM, zinaenda kwenye miradi ya wananchi. Kutengeneza barabara, kununua meli, kutengeneza reli, elimu bure, kulipia vijana wetu, watoto wa maskini ambao walikuwa wanakosa mikopo. Amesoma kule hana mkopo. Hizi fedha ndio zinajenga mabweni. Tumejenga bweni hapa lina accommodate wanafunzi 3,800 na kitu. Badala ya kukaa kupanga mitaani, hawezi hata akaconcentrate. Alikuwa apate A, anapata karai, na karai kutoboka ni jepesi. Fedha hizi tumezilimit mahali fulani tukazileta hapa. Nimemwona unamwambia nenda ukalime mpunga, atalima na nini? Na jembe. Haya yote tunafanya kwa ajili ya kuibadilisha hii nchi. Tutaweza ndugu zangu, mimi nataka muamini. Tutaweza, tutaweza. Lakini nafahamu challenge ziko nyingi. Swala la amani, majeshi yetu yamefanya kazi kubwa sana. Wakati naingia madarakani, watu walikuwa wanapigwa risasi kila siku kule Kibiti. Zaidi ya watu 58 walifariki. Maaskari zaidi ya 16 walifariki. Hakuna mtu aliyekuwa na complain. Na mnajua ushahidi wa nchi zingine yanapotokea mambo haya, baadaye inakuwa ni permanent issue. Vyombo vyetu vya ulinzi vimewatuliza. Sina uhakika kama watarudi tena. Vinafanya kazi yake, vinafanya wajibu wake. Jeshi la Wananchi niliwaambia kajengeni ukuta Mererani pale. Tanzanite yetu inasombwa usiku na mchana. Mimi nilifikiri watajenga hata miezi 6 hata mwaka. Miezi 3 wakanikabidhi wameshamaliza. Lakini unamkuta mtu mwingine anazungumza hadharani kutukana tu vyombo hivi vya ulinzi.
Anashindwa kuelewa kwamba kukaa na amani ni lazima pawepo na watu wengine ambao hawalali kwa niaba yetu. Tunapokaa Nkrumah hapa kwa amani, tunapoenda kwenye library tunasoma kwa amani, tujue kuna watu wengine hawalali. Hizi nchi zinazopigana kila siku sio kwamba zinaipenda vita. Yalianza mambo hivi hivi kidogo kidogo. Nchi kama Libya leo wanalia, wanaomba Gaddafi angekuwepo wamfufue. It's not there. Hawakutaka nchi hiyo iwe hivyo. Ni lazima hasa sisi wasomi na Watanzania wote kwa pamoja tusimame tuitunze hii amani. Wapo watu wangependa ikisambaratika amani ya Tanzania kwao ni furaha, kwa sababu watakuja kuchukua madini bure, watasomba samaki zetu ovyo, watafanya chochote wanachotaka wao. Kwa hiyo siku zote tuhubiri amani, na wale wanaojaribu kuharibu amani yetu hii tuwakemee kwa nguvu zote. Kwa hiyo ndugu zangu, wamezungumzia juu ya vijana, wamezungumzia juu ya uchumi, wamezungumzia juu ya tafiti nyingi na kadhalika. Yote ndugu zangu, nataka kusema nimeyasikia na nimeyapokea kwa dhati kabisa, na nimefurahi. Nitakuwa nakuja tena siku nyingine, nataka kuambia nitakuja bila hata kunialika. Kwa hiyo msije mkanifukuza. Nimefurahi hapa na waona koligi wengi, lakini ninachotaka kusema bado tuna changamoto kubwa. Tunaomba muendelee kutuombea ili haya matamanio tunayoyataka kuyafanya tuyafikishe kweli kwa manufaa ya Watanzania. Tumewachokoza wachache, lakini tumewachokoza kwa lengo la mustakabali wa nchi yetu. Tunapozuia safari, usifikiri watu wanafurahi. Watu walikuwa wanapishana. Wanapishana. Fedha nyingi mnakusanya zinaenda kwenye matumizi ya ovyo. Watu walikuwa wanakwenda kufanya conferences, wanakwenda Dubai. Hapa hakuna chumba cha kukaa. Ninyi leo hapa mmekutania Nkrumah, wao hata kwenye ofisi zao za wizara walikuwa hawataki. Watu walikuwa wanalipana kwenye posho mamilioni, na ndio maana nikasema mshahara mwisho hapa, kwa sababu mimi napata milioni 9 na silali. Ndio ukweli, that is the truth. Watu walikuwa wanataka walipane mpaka milioni 30. Utafanyaje kwa expenses ya Watanzania? Niliposema mshahara mwisho hapa, sikuwaona ambao wamejiachia kazi. Wote wakakubali mshahara ukawa mwisho hapo hapo. Gavana alikuwa analipwa shilingi ngapi? Haya bana. Lakini nazo tulizishusha. Unajua ni lazima tupeleke Tanzania kwanza. Private sector, ni kweli napenda private sector ingie katika kujenga uchumi, lakini private sector iko wapi? Iko wapi? Tulitangaza kujenga standard gauge, hatukuona private sector imejitokeza kwamba sisi tutajenga hii, tutatafuta mkopo ambao hautawaumiza Watanzania. Sikuona. Tulitangaza barabara ya Dar es Salaam Express Road ya kutoka Dar es Salaam kuja Chalinze kilomita 144. Hatukuona private sector.
Tumetangaza bandari ya Bagamoyo. Kwa hiyo kuwa na private sector ni vizuri, lakini tusifikiri kwamba private sector ndio solution. Wale wako after profit maximization. Lakini tunahitaji private sector. Tunahitaji private sector kwenye kilimo, kwenye mazao yetu. Waje tu, the room is very open. Lakini iwe private sector ya win-win situation. Tunahitaji. Kwenye sekta ya kilimo kwa mfano, kuna zaidi ya bilioni 300 kwenye benki ya kilimo ziko pale. Mtu ambaye ana mradi mzuri wa kwenda kweli kulima na uwe na productive, the room is very open. Vipo. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na wanavyuo, tukiamua tutaweza. Kwenye research zetu mnazozifanya ziwe very productive kwa manufaa ya Watanzania. Hoja za vijana zilizotolewa, I really concur with it. Ni lazima tuwasaidie vijana. Swala la Kiswahili ni muhimu kweli. Na ndio maana mimi niliamua niwe nazungumza tu Kiswahili. Wengine wanasema huyu Kiingereza hajui. Sasa niliandikaje hizo thesis? Zingepitaje? Ya masters nilifanya ya thermal decomposition kinetics of the lanthanides oxalato halides chini ya Professor Mlokozi. Sasa kama ni nchi jui sijatembelea nchi gani? Nimetembelea zote. China mpaka Sapporo kule, the northern part of China, nimeenda kule kwenye conference ya mabarabara ya winter. Japan, Vancouver kule Canada, mpaka nikawa co-chair wa mawaziri wote wa ardhi duniani. Chair alikuwa ni kutoka Spain. Sasa nilikuwa naendeshaje huko mkutano? Denmark kule kwenye Norwegian Public Road of Administration, sijui wapi nizungumze. Ujerumani walitaka nizungumze Dankeschön, auf Wiedersehen. Sasa wapi? Ufaransa. Napafahamu kila mahali, lakini Utanzania kwanza. Lugha ya Kiswahili ni ya 10 kwa kuzungumzwa duniani na inaongoza katika Afrika, na ndio maana mnaona nchi sasa zimeanza kuitikia. South Africa wanasema Rwanda, namshukuru sana Rais Kagame rafiki yangu. Lakini sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili tunadharau Kiswahili. Wachina wako bilioni 1.3 hawazungumzi Kiswahili au Kiingereza, wanazungumza Kichina. Wajerumani wanazungumza Kijerumani. Warusi wanazungumza Kirusi. Ile ndiyo identity yao. Sisi anakuja hapa mtu saa nyingine hata Uingereza hajafika, you know, unajua. Kiswahili kina history kubwa katika nchi. Na ndiyo maana baba wa taifa aiweka nchi hii akaunganisha makabila zaidi ya 121 kwa lugha hii ya Kiswahili. Ni lazima tuienzi hii identity yetu. Kujua lugha zingine wala hamna tatizo. Unaweza ukajua lugha zingine tu, ni kama ambavyo ungeweza ukajua Kijaruo ya Oreangima wachima dara machikina, au ukajua Kinyarwanda Mwaramse, au ukajua Kiganda Mwibare nyosebo na kadhalika. Zile ni lugha, lakini basi tujue Kiswahili ndio ruti yetu. Kwa hiyo ninakushukuru sana Profesa Qorro kwa hii mada ambayo itatusaidia katika kumove forward. Ndugu zangu, nilijizuia sana kuzungumza kwa sababu sitaki nipoteze muda wenu, lakini nimefurahi. Endeleeni hivyo hivyo. Vice Chancellor, serikali yangu ninayoiongoza madarakani iko pamoja na ninyi, itahakikisha inashirikiana na vyuo vikuu vyote. Chapeni kazi. Changamoto haziwezi kaisha siku moja, lakini mjue serikali iko pamoja na ninyi. Serikali pia inawashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa iliyouonyesha katika kipindi cha miaka mitatu. Watanzania wote wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote wamekuwa very supportive katika uongozi wetu. Bila wao tusingeweza kuyafanya haya machache ambayo tumeyafanya. Ni matumaini yangu katika kipindi cha miaka miwili iliyobaki mtatoa support ya namna hiyo pia, ili tuweze kufikia angalau lengo fulani. Lakini pia tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kila mmoja tumuombe Mungu ili tuweze kulifikisha taifa hili mahali panapotakiwa. Mafanikio ya ushindi wa taifa letu yanategemea kila Mtanzania. Tuweke masilahi ya Tanzania kwanza, tusigawanyike. Wakina Jaji Warioba hawa wamefanya wakati wao, wakafanya kazi nzuri, na ndio maana wengine walikuwa baada ya rasimu ya katiba, ingawaje hili huwa sipendi kulizungumzia sana kwa sababu wala sikulinadi wakati wa kampeni, lakini nafahamu hamu ya Watanzania ya kuwa na katiba mpya. Sasa tunafanyaje? Tunaendelea na hii rasimu pendekezwa au tunaenda kwenye ground work iliyofanywa na Jaji Warioba? Kwa sababu karibu miaka 4 sasa imepita. Sasa badala ya kuanza kuargue na haya, koja tuchape kazi. Tusitumie hela za kuwapeleka watu bungeni wakalipane posho za kila siku. Tunataka hizo hela tuzitumie kujenga reli. Tunataka hizo hela zitumike kujenga Stiegler's Gorge. Tunataka hizo hela zikatumike kuimarika kilimo. Na ndio maana kuna mataifa makubwa tu katiba zao zingine zimeundwa tangu mwaka 1800 na kitu. Wanafanya amendment tu mahali panaposhindikana. Lakini tunafikiri katiba, katiba, katiba kana kwamba is solution ya kila kitu. Tutakaa tunabishana, we spend a lot of money for nothing. Huu si wakati wa kukaa tuna argue, huu wakati ni wa kufanya kazi. Na ndio maana anazungumza kwa dhati kabisa, sitegemei kutenga hela za kuwapeleka watu kula, kwa sababu wengine wanaopiga kelele hivi ni wale waliokuwa wamezoea kura za kwenda kujadili katiba. Sitegemei kwa sasa hivi, sitegemei. Na kama wapo watu wanataka kutusaidia hizo fedha, watusaidie tukajenge standard gauge, tukajenge Stiegler's Gorge. Lakini sizuii mawazo ya watu, na ndio maana sisi ni wasikivu sana. Kile yanayozungumzwa tunayasikiliza, ushauri tunaubeba, na ushauri sio lazima ubebe wote. Kuna ushauri wa maana, kuna ushauri mwingine wa porojo tu, kwa sababu mshauri huwa sio mmoja, kila mmoja ana haki ya kushauri na kuzungumza. Lakini ninachotaka kuambia, tunaenda vizuri pamoja na changamoto, kuipata tunaipata sisi huku, lakini nafikiri tuko kwenye direction nzuri. Nchi yetu ina sifa nzuri. Hata mimi pamoja na kutokutembea wananipenda. Juzi wamenichagua kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, na mwaka kesho nitakuwa mwenyekiti wa SADC, sikuwepo.
Nilipochaguliwa tu siku chache nikawa mwenyekiti wa East Africa Community, nikatembelea marafiki zetu, majirani zetu. Tutafika, lakini kwangu mimi spirit ya kwanza ni Tanzania kwanza. Ndugu zangu, kama nilivyosema, sikutaka leo kuzungumza, kama nimewakwaza ndio hivyo, na najua nitakuwa nimewakwaza kidogo nilipotaja taja majina ya maprofesa wale wachache, lakini nimezungumza ili kusudi wajirekebishe. Wengine wengi ni wazuri tu. Ndio maana hata Bashiru nilimleta hapa, alipigwa vita kweli na CCM, wakasema huyu ni kafu. Ndio nataka kuwaeleza ukweli, na mimi nikasema nataka kafu wa namna hii CCM. Aliitwa kafu huyu CCM wenyewe ni kwa sababu hawakutaka mabadiliko. Palikuwa na ka syndicate ka aina fulani, nako kukasambaratisha ni kazi kubwa, na ndio maana namshukuru huyu kafu wa CCM aliyetoka chuo kikuu kwa kunisaidia kazi nzuri. Ndugu zangu, nimechukua muda wenu, mnisamehe sana, lakini ninawashukuru sana. Mnisamehe sana kwa kuendelea kuteua viongozi wenu wengi kutoka kwenye mavyuo vikuu. Hata jana nimeteua kule ardhi, nateua sana. Ninateua hivyo kwa sababu angalau ninaamini mtanisaidia vizuri. Nimeteua sana vijana sana. Inawezekana kuna makosa mengine watakayokuwa wanayafanya ni kwa sababu ya kuchemka damu, lakini lengo lao ni zuri. Ninaomba muwavumilie. Nimeteua pia wakina mama wengi, na siku hizi kila unayemteua mwanamama ni hawara yako, na mimi nitaendelea kuwateua tu. Ndiyo tatizo. Na saa nyingine wanaofanya hivi ni wakina mama wenyewe, sijui wanataka niteue wanaume tu. Wakina mama oye! Kwa hiyo ndugu zangu, katika kufanya kazi hizi za uongozi usitegemee kupata maneno mazuri. Maneno yote mabaya ya bebe. Ndiyo msalaba wa uongozi. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kuwatanguliza Watanzania. Mungu kibariki chuo kikuu, Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, mtazamaji wa TBC1, matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameweza kumsikia Mheshimiwa Rais akizungumza mara baada ya wachangiaji kutathmini miaka mitatu. Lakini ana kwa ufupi, kwa haya yote ambayo ameyazungumza, mimi nimemwona Mheshimiwa Rais ni kiongozi shupavu, ni kiongozi anayeaminiwa na Watanzania na anatumainiwa na wananchi, hususan wanyonge. Lakini pia nimeona kwamba ni kiongozi anayechukia na kupiga vita rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma kwa vitendo.
Naomba
Yale anayoyazungumza yanatoka moyoni mwake, na tusikilize.
ya awali tulikuwa tupate mrejesho kutoka.